Kwanza nikwambie mimi najua ugumu wa ujenzi kwa sababu nimejenga na bado najenga. Wakati najenga sehemu zangu zingine za biashara, sasa nikakutana na ABM. Wale wakaja kuangalia site yangu wakaniambia, kwanza umejenga kikawaida. Wale mabwana wakanirudisha kwenye kitako, wakaniambia tuanze kujenga pamoja. Nikajikuta under one roof napata kila kitu. Kuna muda mpaka nasema mlikuwa wapi? Mngetusaidia Watanzania katika ujenzi. Kila mtu anapenda kujenga. Hawa mabwana wamebase katika uzalendo. Yaani wanakusaidia wewe ujenzi wako usijenge kwa kuumia. Kuna sehemu ambayo mimi juzi nilipoenda ofisini kwao nikamwambia kuna waya mmoja ulikuwa unaniumiza kichwa sana wakati nipo kwenye wiring. Ule waya unafukiwa chini unaitwaje? Abuke nini? Kuna ule mkubwa unaitwa Amadi Cable. Kuna waya unaitwa Amadi Cable. Kuna waya unaitwa Amadi Cable. Ukiambiwa bei ya mita yake moja kwa watu ambao wamefanya wiring watanielewa. Amadi Cable unafukiwa ardhini. Nyumba za kisasa huwezi kuona waya unaingia kwenye nyumba. Unafikiwa ardhini, unaitwa Amadi Cable. Nilipofika kwa walivyonipa elimu wa ule waya. Kuna watu wanatumia waya zinaenda kuharibu nyumba zao siku si nyingi. Inakuwa ni shida. Kwa hiyo mimi nikaamua kuwa balozi kwa sababu nimeona bidhaa zao zilipo zina ubora, lakini wameishi kiutamaduni wa kuwasaidia Watanzania. Yaani wewe leo unayejenga, kama nyinyi wasanii au waandishi wa habari mnataka kujenga, nendeni ABM. Kwanza watakutengenezea platform nzuri, utaambia nyumba yako kubwa yake, vitu unavyotakiwa, unaweza ukaanza kubandika bandika. Umeona slogan, ujenzi wetu nguvu zetu. Hii ni slogan unaweza kuchukulia poa, lakini ina maana kubwa sana. Leo tuko kwenye hii hotel restaurant. Material yote ya hapa yameprovidiwa na ABM. Yote material unaona kuanzia chuma, mbao, si nini, kila kitu unachokiona hapa wameprovide wao. Wameleta utaratibu wa hii slogan, ujenzi wetu nguvu zetu. Yaani nguvu yako itumike kujenga, na kuhakikisha kama kuna mtu msanii anajenga kwa hela pamoja, atafilisika na ataanguka vibaya mno. Kampuni ndio zinajenga kwa hela pamoja. Maana kampuni zinaingia ubia na mabenki. Let's say mtu unajenga hoteli au unajenga apartment likubwa, unaingia ubia na mabenki, benki wana provide hela kwa ABM, wana provide material. Lakini kwa nyumba binafsi tunazoishi sisi hapa, usirogwe. Usirogwe ukasema nisubiri nipate hela pamoja. Hautakuja kufanikiwa. Ila ukitumia hela yako kidogo kidogo, kuja kwa taasisi kama hizi ABM, unakuja leo umeweka milioni 5, milioni 50, milioni 70, unajenga nyumba yako taratibu. Alafu uzuri wa material yao hawa yamesimama. Mbao za hapa na chuma za hapa, ninakuhakikishia kwa jiji la Dar es Salaam ni historia hii eneo kuharibika. Kwa hiyo mimi niwakaribisha Watanzania, ABM ndio kimbilio la wengi. Hapo chini nitaitagi akaunti yao na namba yao ya simu, wapigieni, anzeni kununua vifaa kwa sababu ya ujenzi. Ujenzi ndio, yani ukiwa na apartment, ukiwa na nyumba, ukiwa na sehemu ya kuishi, sehemu ya biashara, wekezeni kwenye ardhi, jengeni. Watu wengi sasa hivi wananunua viwanja, wana mashamba, viwanja mashamba haitoshi, jengeni. Suluhisho ni kujenga, kuwa na sehemu salama ya kuishi. Ukiwa sehemu salama ya kuishi, shehe, hata kama ukiwa umefilisika, hakuna mtu atakayejua Roja leo wewe hujala, Riki leo hujala, hakuna anayejua. Unafunga geti, kuna mtu anajua? Sasa panga nyumba ya kupanga, mwenye nyumba anagonga, anataka kuingia, lazima ajue leo hujapika we. Ripoti imerudi kule, bwana yule hakupika na ujanja wake wote. Juzi nimetoka kugombana na Harmonize, why unafanya renovation kwa nyumba hujainunua? Akaniambia nipo kwenye process ya kuinunua. Nikamwambia hapo sawa.
Ah, kumbe anataka kununua ile nyumba.
Anataka kuinunua, yupo kwenye mazungumzo ya mwisho, kwa sababu nimwambia huwezi kufanya renovation kwenye nyumba ambayo sio ya kwako. Unajenga gym, unajenga nini, unajenga nyumba hii ya kwako. Akaambia Mwijaku nipo kwenye process za mwisho. Sasa nikamwambia na wewe njoo ABM sasa material yako kwa sababu pale kaongeza swimming pool ya watoto, ameongeza sehemu ya gym ya mazoezi, ameongeza sehemu ya mama ya massage. Kwa hiyo vifaa atapata wapi? Ni ABM. Kila mtu anakula na ndugu zake. Kila mtu anakula na ndugu zake. Atakuja Harmonize, apokee kwa mikono miwili. Sitaki mumpe bei za ajabu.
Bei za kizalendo.
Hawa watu wawili Harmonize na Ally Kiba wanakuja hapa ni kwao ABM.
Asante sana. Kwa jina naitwa Suleiman Hassan kutokea Afrizania Building Material, kwa kifupi tunaita ABM. ABM ni nini? Tunasema ABM ni kampuni ambayo inajishughulisha na usambazaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Na ABM tunasema wito wetu ni kwamba ujenzi wetu nguvu zetu. Leo hii tuko na Bwana Mwijaku kama mnavyoona mbele yenu hapa, ikiwa lengo kubwa kumtambulisha ambassador, balozi kwa upande wa ABM, na tumemwita Mwijaku tukiamini kwamba Mwijaku ni sehemu ya among the very important celebrity hapa Tanzania, na tukiamini kwamba anaelewa umuhimu wa mambo ya vifaa vya ujenzi ukizingatia na jengo lake la 1B vile vile.
Okay.